Guty, mambo vipi?
Kama kawa.
Hongera kwa mchezo.
Asante.
Niambie mchezo ulikuwaje?
Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa mzuri kwa upande wote wa timu mbili, kila timu imecreate chance. Hasa heri Mungu kajalia tumecreate chance mbili, lakini moja ile pale limetokea tumeitumia, tumeibuka kidedea.
Licha ya kushinda mchezo huu, kuna ugumu wowote wa kucheza na Simba? Tunajua Simba ni chama lako la zamani.
Yeah, Simba ni chama langu la zamani, lakini inapotokea kucheza na Simba, respect inatakiwa ikuwepo kama Simba. Mnacheza na Simba, mnaipa heshima yake kama Simba. Yeah, basi kila kitu kitaenda sawa, sio kwa kuingia uwanjani na kuanza kuwabeza, kuanza kufunguka, kufanya mambo mengine yaliokuwa necessary, mnaweza mkapoteza mechi vibaya. Yeah.
Unahisi labda mmewazidi wapi Simba mpaka leo kuwashinda?
Simba mechi ilikuwa 50-50, wanashambulia tunashambulia, ila bahati, mimi naweza kusema bahati kwetu sisi ilikuwa kwetu leo. Sababu tangu mwanzo, tangu dakika ya mwanzo wa mpira ulivyoanza, tumeanza na shambulizi zuri tu tumekosa. Basi nikajua sasa leo mechi hii inaweza kuwa easy kwetu sisi. Kuanzia kambini kule tulipokuwepo mpaka tumefikia uwanjani. Yeah, nilikuwa na uhakika lazima tutashinda. Yeah.
Sawa, mchezaji gani wa Simba ambaye amekupa changamoto ama amekuvutia uchezaji wake?
Jonas Gerard.
Kwa nini Jonas?
Mtulivu sana katika eneo lake, mtulivu, anatulia, well pass, ana pass clear, ana switch kutoka mpira sehemu moja kwenda nyingine. Yeah, na ndo midfielder. Na kopi sana kupitia kwake.
Kitu gani ambacho unakikopi kupitia yeye?
Long ball, jambo la mwanzo. La pili utulivu. Unapopewa mpira midfield unatakiwa utulie. Control, one touch, two touch. Yeah, kila kitu kitaenda sawa.
Kama ambavyo tumezungumza awali, tunajua Simba Sports Club umepita pale Ruvu Shooting, lakini pia Kagera. Tuko katika dirisha dogo la usajili. Simu hazijaanza kuita.
Simu kusema kweli zimeita, simu kusema kweli zimeita, ndo nipe unazichanganua sababu mashindano yanaendelea. Sasa heri na hisi sisi tutakuwa tumeendelea katika mashindano. Pointi 4 tayari tumemaliza. Kwa hiyo hapo Mungu atujalie tuendelee katika mashindano, kila siku zikenda kiwango kinabadilika. Naweza nikapokea simu kutoka sehemu nyingine zaidi iliyokuwa na maslahi na mimi.
Hizi zote kule Tanzania Bara?
Yeah. Simu zimeita za Tanzania Bara, so Tanzania bara.
Unaweza kutudokeza wapi?
Hapana, hapana, siwezi kusema. Haya mambo.
Lakini mwenyewe sasa hivi unatamani kwenda wapi sasa hivi?
Kwa sasa mimi natamani ningepata tu timu ndogo ya kucheza yote, so hizi big team za da.
Kwa nini?
Ningepata tu basi tu kutoka hapana, hapana, kwa sasa hapana.
Hutaki kurudi Simba?
Natakiwa nijipange zaidi ili nikienda Simba kuwe kuna vitu yani haviwezi tena kunitoa tena kutoka pale kwenda timu ndogo. Yeah, unakuwa ni muendelezo.
Guty, nini ambacho unahisi kilikukwamisha kuendelea kucheza Simba?
Simba. Mimi nahisi kutokuaminiwa tu, sababu mpira na nafasi. Mpira mchezo wazi. Kipewa nafasi watu wote si wanaona kadamnasi hiyo. Watu wakiona basi mambo mengine yote yanaenda vizuri.
Kwa kikosi ambacho kipo Simba sasa hivi, ukienda pale unahisi utapata nafasi ya kucheza?
Napata.
Kabisa.
Mapambano ya napata. Holding kidogo sana Simba. Napata nafasi. So Simba tu, hata East Africa holding wachache. Wao wenyewe Simba wananiacha wananiambia sasa da nakuacha bwana mdogo, lakini kwa holding 10 ni siwezi kutaja, yani kama sijakutaja. Sio wa timu wakati ananipa barua yangu ya kuvunja mkataba. Kwa hiyo pambana, jitahidi katika miaka miwili hii urudi Simba. Kwa hiyo mimi nahisi matumaini yao wanayo. Wamenitoa tu kwenda kuendeleza kiwango.
Sawa. Kuna muda tulikuwa tunaona kama mipira ilikuwa inapotea kwako. Shida ilikuwa ni nini?
Shida hamna, binadamu yani huwezi kucheza mpira tu automatic full dakika 90 bila kukosea. Tunaona duniani hata kina Sergio Busquets nani wana lose the ball. Yeah, lakini najirekebisha, so muda wote nilikuwa natupa mpira. Accurate pass imepiga nyingi sana mimi naamini. Mpaka na dakika natoka 78 sijui 80. Kila kitu kilikuwa kipo sawa. Mimi naamini mwalimu kaona tu ngoja niongeze nguvu, Abdul njoo pumzika.
Shukrani na kila la heri.
Haya, thank you.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini, Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.